Majina naitwa Dr. Pendaeli Sifueli, ni meneja Damu Salama kanda ya Mashariki. Tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza wenzetu ambao wanachangia damu. Katika kipindi cha mwezi wa sita huwa tunawaenzi wachangiaji wa damu wa mara kwa mara, na moja ya vitu ambavyo nilifanya ni kuwapongeza, kuwashukuru na kuhamasisha waendelee kuchangia damu. Sasa leo hii tuko katika hii shule ya Migurani Sekondari kwa ajili ya kuwapa pongezi walimu na wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana katika zoezi la kuchangia damu na kuhakikisha kwamba wameokoa maisha ya wahitaji wa damu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mchangiaji damu duniani, lakini pamoja na yote kwa ajili ya kuipongeza shule hii ambayo inafanya vizuri katika zoezi zima la uhamasishaji na uchangiaji wa damu. Kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, kwa hiyo tunashawishi wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuungane pamoja kuweza kuokoa maisha. Tuna mikakati ya kukusanya chupa 1400 kwenye kituo chetu cha kanda. Mpaka ninavyoongea sasa hivi tushakusanya chupa 1200. Kwa hiyo tuna matarajio mazuri, tuko zaidi ya 80% na bado tuna muda, bado muda upo. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuokoa maisha, na zaidi ya yote tunahamasisha wananchi waungane pamoja katika kitendo cha mshikamano ili kuweza kuokoa maisha. Na hata tunapoelekea kwenye sensa kwa ajili ya kujua makazi na idadi ya Watanzania, ni jambo jema pia tukawasaidia wenzetu walioko mahospitalini ili waweze kutoka mahospitalini waweze wenyewe kuhesabiwa wakiwa wazima na wenye afya. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye sensa, basi tujitolee damu kwa mshikamano mmoja ili kuweza kuokoa wenzetu ambao wanahitaji damu. Kwa kanda ya Mashariki tunahitaji kwa mwaka chupa 84,000. Lakini kwa mwaka jana tulijitahidi, tulipata asilimia 76. Hii ina maana tulifanya vizuri, japo hatukufikia malengo, lakini bado tunajitahidi ili kuweza kufikia malengo yanayohitajika, kama vile ambavyo tunapita kuhamasisha, tukishana na vyombo vya habari, tukishana na wadau mbalimbali ili kuweza kufikia malengo ya wahitaji wa damu. Na wahitaji wakubwa wa damu kama tulivyokwisha kufahamu ni mama zetu wakati wa kujifungua, watoto chini ya miaka 5, pamoja na magonjwa kama vile sickle cell na saratani, pamoja na ajali mbalimbali. Hizi zinasababisha upungufu wa damu mwilini, kwa hiyo damu zinazipeleka huko kwa wagonjwa wanaohitaji damu.
Jina tena.
Kwa jina naitwa Dr. Pendaeli Sifueli, ni manager Damu Salama kanda ya Mashariki.